Mabwenyenye wanashangaa, huyu mtoto wa maskini alitokea wapi? Leo ni naibu wa rais katika taifa la Kenya. Kwa sababu kitambo ilikuwa ndio ukuwe hata mjumbe lazima jina ya baba yako iwe inajulikana. Sasa wameogopa, wanajua huyu bwana akiwa rais leo, mamaskini wote wataamushwa na mabwenyenye wataumia. Na ndio unaona sasa hii mkoa wa Magharibi mabwenyenye wameshikwa na wasiwasi, mpaka sasa wameanza kutengeneza vyama village parties hapa vya kuja kugawanya sisi Waluhya. Mmeona juzi ndugu yetu Musalia Mudavadi, niseme nisiseme? Ndugu yetu Musalia Mudavadi alisimama na huyo jamaa wa Lake kule, ule wa kitandawili, akasimama na yeye, alisimama na yeye, hakusimama na yeye. Leo vile tunaongea hapa, ndugu zangu, Musalia Mudavadi amewachwa kwa roundabout, hajawachwa? Samewachwa. Na mimi nataka niseme hivi nikiwa hapa nyumbani, Musalia ni mtoto wetu, Wetangula ni mtoto wetu. Hatutakubali serikali ya William Ruto itengenezwe kama Musalia hayuko ndani. Tunakubaliana jameni? Mmeona juzi huyu mzee anavaa nyororo ya umbo hapa anaitwa Atwoli. Ati anasema yeye ako na list ya viongozi wote wa Western anakuja kuwasomea. Nyinyi mliambia Atwoli awachagulie viongozi? Mlimchagulia? Kwa hivyo ndugu zangu, this time round sisi hatubahatishi. Nyinyi mnabahatisha? Mimi Rashid Mohamed nilifutwa kazi ya waziri kwa sababu mimi nafanya siasa. Ni kweli si kweli? Mmeona juzi Atwoli na bwana Kitendawili wamepatia Eugene Wamalwa, waziri wa defense, pesa aende atengeneze chama ya village hapa. Eugene amefutwa. Amefutwa kweli? Sio double standards.